Siku ya leo tumepata fursa ya kutembelea katika klabu kubwa kabisa na klabu kongwe yenye miaka zaidi ya 100 ya Fenerbahce, ambapo tumefanya kikao cha mazungumzo namna ambavyo tunaweza kufanya mashirikiano katika kulea vijana wa michezo, lakini pia kwa namna ambavyo wao wanaweza kutusaidia kuziandaa timu zetu za vijana, mashirikiano ambayo tunaamini tukiyafikia basi yanaweza kutusaidia katika kuandaa timu nzuri ambayo tunaweza kuwa nayo, timu kubwa ya mashindano ya kimataifa, timu zetu za taifa. Na pengine mashirikiano haya ambayo tumeyafikiria kama wizara yanaweza kutufanya sisi kama wizara kwa kushirikiana na shirikisho la mpira wa miguu kuwa na wachezaji ambao pengine tunaweza tukawaleta wakapata uzoefu kidogo katika maeneo mbalimbali. Lakini pia tumezunguka kujionea mandhari ya uwanja na kufikiri katika kule ambako sisi tunapafikiria katika viwanja ambao tunategemea kuvijenga katika maandalizi ya mashindano ya Afrika AFCON kwa mwaka 2027, kwa sababu tunao uwanja wa Dodoma ambao tunaufikiria kuujenga, uwanja wa kisasa kabisa. Kwa hiyo tour hii inatusaidia sana kupatia uwezo, amini ujuzi, ili tuweze kufikia kule ambako tunakukusudia. Kwa sababu mashindano yanayokuja ya Afrika ambayo tumekwisha anza taratibu ya kuhakikisha kwamba tunafanikiwa sisi kushirikiana na Uganda, basi tuwe angalau kufika mwaka 2025 mpaka 27 tumekamilisha viwanja ambavyo tunataka tuvijenge. Kwa hiyo leo tumepata fursa na bahati ya kukutana na wamiliki wa klabu hii ya Fenerbahce, makamu wa rais na wajumbe wa juu kabisa wa bodi ambao tumejiridhisha kabisa kwamba maeneo ya mashirikiano ambayo tunataka tuyafanye ni pamoja na wao kuja kwa klabu yao, pengine tunafikiria wao pia waje wakati wa maandalizi wa season inayokuja waje Tanzania katika kuongeza ile hitaji la eneo letu la michezo, lakini katika kuendelea pia kuitangaza nchi yetu, kwa sababu tunatambua kwamba klabu ya Fenerbahce ina mashabiki wengi kutoka maeneo mbalimbali duniani. Lakini pamoja na ziara hii pia ambayo tunaamini imekuwa na tija kwetu katika sekta ya michezo, kwanza kutupa exposure, kujua yanayoendelea katika dunia ya michezo, lakini pili imetusaidia kuweza kujipanga vizuri katika sekta yetu, kuona ni hatua zipi ambazo tunataka tuzichukue kama wizara kule ambako tunataka tuelekee katika ndoto ambazo tunaamini katika miaka ijayo. Leo tunajipanga na AFCON ambayo tuna uhakika tukifanikiwa bidii yetu 2027 nchi yetu itashiriki kwenye AFCON. Lakini ndoto zetu si kwenda tu AFCON. Siku moja tuwe na timu ambayo tutakuwa tumeshaiandaa na kwa kipindi ambacho tunaandaa basi iweze kufika kwenye mashindano ya fainali ya kombe la dunia. Na tunaamini kama wizara inawezekana kwa kuwekeza katika ujenzi wa viwanja, lakini pia kupata walimu na wataalamu mbalimbali ambapo wao wametuthibitishia kwamba tutakapofika kwenye hatua ya makubaliano basi watatusaidia.